Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya Safari Rally kwa muda wa miaka 5 ijayo. Haya yanajiri huku Mfaransa Sebastien Ogier akitoa ubabe wa makala ya mwaka huu. Robinson Okenye na taarifa zaidi kutoka Naivasha.
Ilikuwa ni siku ya kubaini mbivu na mbichi kwenye siku ya mwisho ya mashindano ya mbio za magari za Safari Rally mjini Naivasha. Mkenya Onkar Rai alidhihirishia Kenya uweledi wake kwa kutifua kivumbi cha leo na kumaliza kidedea katika kitengo cha WRC3. Aidha, alimaliza wa saba kwa jumla katika awamu ya mwaka huu ya mashindano ya WRC Safari Rally. Onkar Rai aliandikisha muda wa masaa 3 dakika 47 sekunde 37.7 na kuwa Mkenya aliyeorodheshwa wa kwanza katika mashindano hayo.
I think, emotional weekends I've ever experienced. And to come away with the win and get WRC points, our name's there now in the news, in the history. Just thank everyone that's been behind us, and this one is for my brother. He's recovering at the moment, and I'm sure this will lift his spirits as well.
Mkenya Karani Patel alimaliza katika nafasi ya 8 kwa jumla kwenye mashindano hayo, huku Carl Tundo akichukua nafasi ya 9 na kuonyesha kwamba vijana wa nyumbani ni stadi sawia na majina tajika.
I'm sure, as you can imagine, we're very, very happy to finish in the position we have. And we've worked hard for it, and the team has worked hard. And I think everyone's quite relieved that the car's done its job.
It's fantastic, with all the problems that we've had on Friday, to get to ninth is just a great achievement, and I'm so happy for Onkar as well, coming seventh.
Licha ya kushikilia nafasi ya 4 siku ya Jumamosi, Sebastien Ogier alionyesha umahiri wake kwenye siku ya mwisho ya Safari Rally na kuibuka mshindi baada ya masaa 3 dakika 18 sekunde 11.3. Ogier ambaye ni mshindi mara 7 wa mashindano ya dunia anasema mashindano ya safari yalikuwa na changamoto za aina yake.
I think it's the attitude I always adopt, to never give up and give my best, whatever the conditions. And after our issue on Friday morning where we lost more than 2 minutes, we had to believe that things were possible, and that from this moment on I pushed all the time and tried to come closer and closer at every stages. And at the end, today we were in a fight for the podium, and it turned out to be a fight for the victory when Thierry retired. So.
Takamoto Katsuta kutoka Toyota alimaliza katika nafasi ya pili, huku Ott Tanak kwa timu ya Hyundai akimaliza katika nafasi ya 3 kwa jumla.
Honest, I didn't expect I can be on the podium this rally because I thought this rally will be very, very difficult and survival rally, but I am here, so I'm very happy.
Rais Uhuru Kenyatta aliyehudhuria siku ya mwisho ya mashindano hayo alielezea kuridhika kwake na maandalizi ya mashindano hayo.
The world has also witnessed Kenya's preparedness to stage and host world-class events, as well as our commitment to maintain our position as one of the world's top sporting destinations. It therefore gives me great pleasure to announce today that we have agreed with the International Automobile Federation, as well as the World Rally Championship, to continue hosting the Safari Rally in Kenya every year until the year 2026.
Sebastien Ogier anashikilia uongozi wa mashindano ya dunia huku Elfyn Evans akishikilia nafasi ya pili. Thierry Neuville yuko katika nafasi ya 3. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Ama kweli kongole kwa wote walioibuka washindi.